Ebana, kwa sasa nchini Tanzania ukitaja jina la Mandonga watu wengi wataanza kucheka. Hiyo ni kutokana na sifa za bondia huyo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa hivi karibuni, hasa mwaka huu wa 2022. Kama ulikuwa hufahamu, basi Julai 30 mwaka huu wa 2022 Karim Mandonga alichapika kwa TKO katika raundi ya 4 dhidi ya Shaban Kaoneka. Lakini kabla ya pambano hilo, tambo na mikwara ya Mandonga ilikuwa sio ya nchi hii. Lakini baada ya pambano amekuwa ni kama kichekesho. Kila unapotaja jina la Mandonga basi watu wanakumbuka ile mingumi aliyokuwa akishushiwa, wanacheka kwa sababu tambo alizozionyesha ni tofauti na kile ambacho amekwenda kutuonyesha ulingoni. Lakini kabla sijaendelea, labda nikukumbushe tu kwa faida yako kuwa hili lilikuwa ni pambano la raundi 6 na uzito wa super middleweight ambalo ndilo lilikuwa maarufu zaidi kuliko pambano mama la WBF super middle la kilo 76 kati ya Selemani Kidunda na Eric Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Mandonga amepindua meza. Sasa kwa taarifa zilizotufikia mpaka hivi sasa ni kwamba umaarufu aliopata bwana Mandonga baada ya kuchezea kichapo umemshushia neema. Bwana Mandonga amejiingizia pesa za kutosha, amevuta mkwanja mrefu sana kutokana na umaarufu huo alioupata baada ya kupigwa. Na sasa kwa hivi sasa Mandonga ndo bondia maarufu zaidi hapa nchini Tanzania, hilo halina ubishi. Nani kama Mandonga? Na yeye mwenyewe amenukuliwa akisema kwamba nashangaa huko nyuma nimewapiga mabondia wengi, lakini baada ya kupigwa nimepata jina sana hadi nimepewa gari. Amesema bondia huyo. Tayari baadhi ya kampuni na taasisi zimeanza kumtumia Mandonga kwenye matangazo, na kama tunavyofahamu bana, matangazo si bure. Na amekusanya pesa nyingi sana, na hiyo ni kutokana na kuvutia watu wengi kutokana na umaarufu wake. Umaarufu unalipa. Afande Sele, msanii wa Morogoro, naye pia amesema kuwa Mandonga ni tunu kwa sasa, kwani ameuchangamsha mchezo wa ngumi na kwa sasa mapambano hayawezi kuwa mazuri bila yeye kuwamo. Amekuwa ni bidhaa adimu. Afande Sele ameendelea kunukuliwa akisema ni rafiki yetu sisi Morogoro tunamjua, anaweza kuwa balozi mzuri wa ndondi nchini, ana dhamira, atafute mwamuzi mzuri na akae na mabondia wengine ili kupata ushirikiano na maarifa. Bado umri unamruhusu. Hata George Foreman alitwaa ubingwa wa dunia akiwa na umri mkubwa. Hayo ameyasema Afande Sele. Sasa kabla ya yote, hebu ngoja kwanza tujikumbushe mikwara ya Mandonga kabla ya pambano lile ambalo ameenda kuchezea kipigo cha KO. Mandonga bana alinukuliwa na waandishi wa habari akizungumza kwamba wanangu Songea na Morogoro, nataka niwape zawadi, na wapigie KO raundi ya kwanza, kata goli. Mandonga mtu wa kazi, karudi kazini. Mandonga aliendelea na harakati zake za kupiga mikwara kabla ya pambano akisema, nasikia eti jamaa kaja na sumu, anataka kunipa mimi. Mandonga, dawa ya sumu ni maziwa, ninayo mimi. Nasema hivi, tunachukua jeneza tutamweka, alafu tunakwenda kuzika yeye, tunampiga KO na lazima iandaliwe jeneza. Lakini mwisho wa siku bwana Mandonga KO akapigwa yeye. Hizo ni sauti za msisitizo ambazo alikuwa akisema bwana Mandonga kabla ya pambano hilo. Huyu ndiye bondia pekee aliyepewa gari aina ya Jeep kuzunguka Songea yote kutangaza pambano lake na kujinadi. Kwa wakati mwingine pia Mandonga alinukuliwa akisema Shaban kadandia mtumbwi wa kibwengo. Mtumbwi wa kibwengo ni mtumbwi wa vibwengo tu, huwa hauvushi binadamu mtoni, akidandia atakufa tu. Hizo bwana ni tambo na vitisho vya bondia huyo Mandonga ambaye hivi sasa amejizolea umaarufu wa kutosha, na kwa sasa ndio habari ya mjini, mitandao ya kijamii, mitaani pamoja na Kuzungumzia usajili wa klabu za Simba na Yanga, udhamini, lakini Mandonga amekuja kuwa gumzo akizungumziwa zaidi na kujizolea umaarufu na mashabiki wengi kwa namna ambayo amewashangaza watu wengi sana, na hata hawa wanaoshangaa na kupata habari zake wanajikuta wakiangua vicheko, nao pia wanajiunga na mashabiki zake. Bana, hizi ndizo harakati za Bongo. Bongo bana, umaarufu unalipa, haijalishi umaarufu huo umeupata kwa namna gani, ili mradi tu iwe ni namna njema. Basi Mandonga badala ya kupata umaarufu kwa kushinda pambano, amepata umaarufu kwa kupigwa, na sasa umaarufu huo unamuingizia pesa za kutosha. Wewe unacheka, lakini mwenzako kule anaingiza mkwanja. Yes bana, usisahau kusubscribe channel hii. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zote za kimichezo. Yes, naitwa Chazi Skills. Subscribe, like, share, comment pia show love.